Kivutimes.
Dunia yenyewe tuko ndani leo iko na magumu ya kutosha, na tunapaswa kuitika kabisa, magumu iko. Mungu atusaidie tuone mbali, lakini tuone upande na upande, watu wasione hivi tu. Dunia iko na matatizo mengi ya kutafuta kutuvuruga, hata tusijue msimamo gani tunaweza kuwa nao. Jambo moja, leo dunia yote inavurugika na haya magonjwa zao ambazo wametengeneza, na inavurugika na jambo la pili ni namna gani wanataka watu waponyoke yale magonjwa, na ninalotaka kulisema ni namna wanavyotaka pia watu waponyoke na yale magonjwa. Nitaongea kwamba tuko katika hatari kubwa, sababu hawa watu wasiopenda Mungu hawawezi kupenda wanadamu wenzao. Kama unaona mtu anafanya contribution juu ya kifo ya mtu mwingine, yafaa kujua kama yule mtu ni mtu wa dhambi. Na sisi kama watumishi wenu, ukweli ni kwamba kuna mambo mengi tunaweza kuhatarisha maisha yetu, lakini kama ni kwa ajili ya kanisa, ni ile ndiyo daraka Mungu alitupatia. Hatuna la kuficha, sababu tunajivumilia. Korona iko, ile ni kweli, korona iko. Korona inaua watu wa ajabu fasi nyingi sana, dunia nzima, watu wanatingizwa kabisa na ule ugonjwa, na unaua sana sana sana. Huo kwenye tulikuwa tunakimbilia mahospitali, leo kule India hauwezi kwenda kule tena, hata wanakupatia franga za kwenda kukamata. Kama unaona vyenyewe vinafanyika, hautaenda, sababu watu wanamalizika kule. Njoo watunzaji wakubwa leo duniani. Tulisafiri na watu kutoka Amerika wanaenda kutunzwa kule, hata kutoka Ulaya. Lakini leo funga nani ile cache-nez ya kuweka kwa mapua yao, weka yulu. Tunajua neema ya Mungu iko pamoja na sisi wa Afrika, sababu bila shaka, bila ile neema, mambo yenyewe iko India, Mungu aiache ibakie kumipaka isifike huko. Kama inakuja hapa Afrika, kuponyoka hatutaponyoka. Yenye iko Amerika ni nivute nikuvute. Jana kwa India kulikufa watu 4,000 kwa saa 24, 4,000, 4000. Wale ni wengi. Juzi walikuwa 4,000 na watu makumi fulani. Ni vile kila siku watu wako wanaanguka ndani ya barabara, nao wenye walipata vaccine wako wanaanguka ndani ya barabara. Hospitali hakuna nafasi ya kuweka tena mtu. Leo Ulaya inabeba zile bomboni za gas, Amerika inabeba, Israeli wanabeba kule, lakini hata hivyo hawashindi kuokoa. Mnajua wanakuwa na ile ibada yao ya kuchoma watu, lakini wale wenye kuchoma watu wanasema hatutaweza sababu tunapitwa na wingi wa watu, ijapokuwa wanalipwa pesa. Mwisho wanasema kila watu wawe wanachoma watu wao. Maana yake mambo inaharibika. Vaccin yao inaua watu wengi, wako wanaipata na wao ndio wanakufa mbele. Uvumi wa pili ukifika, wale waliopata ile vaccin akikamatwa hana resistance, anakufa. Lakini sasa ninasema Mungu anatuchunga, na asante kwake Mungu Baba kwa kule kutuchunga, anatuchunga. Hata hivyo tunapaswa kujichunga pia. Ile kusema Philadelphia wanaagiza cache-nez, hatutaenda, mbakie huko huko, lakini mwenye kuja hapa ufike na angalisho, ulete cache-nez yako na usafishe mikono, na wanakuteste waone kama hauna homa. Kama uko na homa urudie, kama hauna cache-nez urudie. Ile ni ya lazima. Lakini sasa Nini na hii cache-nez ni ya mzee Daniel. Mnaona yeye iko libéré leo, nilimwambia tosha ile yako cache-nez hii, sawa ile yako huko nayo wewe wa malinette, na niliona wewe na wewe na yeye na yeye na yeye na yeye. Ile vaccin yao iko amo sumu ya kuua. Hizi cache-nez ziko amo sumu ya kuua. Hizi iko sawa, wanasema mwenye corona haitaua, vaccin imuue. Mwenye atakufa na vaccin, cache-nez imuue. Hii cache-nez iko amo vidudu, iko amo virusi. Kuko cache-nez zingine hatujajua sababu hizi hawajazipima bado, lakini inazaniwa kama ni za zamani mbele ya corona, lakini wanaweza kuitengeneza pia nyuma na inafanana ile ya zamani. Hizi ndizo waganga walikuwa wanapeleka ndani ya salle d'opération, si kwa kuwakinga, lakini kwa kukinga wagonjwa, kusudi pale kwenye anapasua pumzi yake isiende pale, sababu italeta hapo magonjwa. Wakatengeneza hizi kwa kuvaa, lakini tangu corona imefika hizi zimelogwa. Mimi mwenyewe nilishaona test mara tatu ya hii, na ndio maana ninawaomba pia mjaribu kwenda kufanya test. Ndugu zangu wa farmasia wenye kuziuzisha, msimamishe, muombe, sababu hatujui ipi ndiyo ya kweli na gani ndiyo ya uongo. Lo yenyewe uko nayo, ukamate cache-nez yako moya, na ninyi wenyewe mko na hizi. Ikiwa ile virusi yako hayakuingia, ubebe hii, uchemshe maji itokote kwa degré ya juu sana. Mwisho utoshe maji kwa moto, uweke ndani ya bowl, ndani ya sahani ndogo sawa ya bakuli, unaiweka hapa chini. Ukamate chupa moja uweke pale na ingine uweke hapa, ile bakuli yako iwe hapa katikati. Mwisho kamata hii cache-nez, valisha hayo hii chupa na ivalishe hii chupa ingine, kokota hivyo. Hapa katikati kukiwa kitu, haya machupa hayatakaribiana, sababu ile kitu itairudisha. Mwisho uache ile kifukutu ipande hapa chini, ipande sana. Nyuma nisaidie. Kamata telefoni yenye kuwa na Android, telefoni Android pale uiwashe, na tafuta ile nafasi ya foto, appareil ya foto. Kama utaangalia mzuri, utaona kwenye wanaweza kuandika video, unapiga pale, na hiki kitu chako kiko kinachemshwa na ile kifukutu. Mwisho uweke sawa, unataka filme hapa. Wakati unaona inaanza kufilme na kifukutu ilishapanda pale, ufungue ile zoom ya video na uangalie ndani ya ile zoom, wewe unaifungua tu na unaangalia. Mwisho utaona kama ndani ya hii kitambaa kuko vitu unaanza kuzuka ndani, kanaanza kiko kadogo, mwisho kanaanza kurefuka na kanatembea. Ukiendelea kutembeza ile zoom yako, utaenda unaona kuko wingi ndani, na utaona kama ndani ya hii kuko sorte ya majiwe ambayo wanaweka ndani. Kwa macho hao huoni, lakini ukitumikisha telefoni yenye kuwa na Android na ujifunze kufanya ile zoom, Utaona ya kwamba tuko katika hatari. Na ile ni nini hasa? Hatuwezi kujua kabisa ni nini, lakini ni virusi wanazichunga humu ndani. Wakati tunazivaa, pumzi yetu inaingia ndani, na ile pumzi ikwamo joto. Ile joto kama inaingia humu, inafufua zile virusi zenye ziko mule, zinapata nguvu. Wakati unaaspire, unaweza kukokota ile virusi, na ikipita ikiingia ndani ya narine zako, ukumbuke ya kwamba wewe mwenyewe uko na joto degre 36 ambazo haziwezi kupunguka au kuongezeka kama haugonjwi. Na degre 36 ni mfano wa kile kifukutu wako wanatengeneza ndani ya mai kuingia hapa, na ile inaweza kukomalisha huo unyoka. Na mawazo mengi ni kwamba hivyo vidudu vitaingia ndani ya servo zetu, vitajidevelope, vitaingia ndani ya mili, na baadaye matokeo mengine hatuyajui. Mungu ndiye anajua. Hivyo kwa mfano wewe, ninajua kama mnapendaga kutokuvaa cache-nez, ninakupatia ruhusa utoshe yako na wewe utoshe, wote wenyewe wako na hii, lakini ninyi wawili pamoja msitoshe, jua mko bwana na bibi. Lakini kama uko na bwana yako unaweza kuitosha, sababu yeye kama anaitosha, huyo anaivaa, mimi ninaivaa hapa, siwezi kumkontamine, yeye hawezi kunipatia. Sijui kama mnaelewa. Hivyo leo muko libérés na hii cache-nez. Sikwambii kama ukitaka kuivala usiivale. Kama unataka kuivaa watu, endelea kama mwaka iishe. Lakini mimi ninakwambia kama ndani nimeona mwenyewe anajua kama ninakuwa na nimero yake ya WhatsApp, utaniambia kuliko wewe ushinde unatengeneza, nitakuonyesha yenyewe ilishatengenezwa na utaona vyenyewe vitatoka ndani. Siwezi kuambia kitu mubaya, hapana. Niko hapa kwa ajili ya uzima wenu. Mungu atusaidie twende mbinguni, ndio, lakini Mungu atusaidie pia tuishi duniani, si ndio kweli? Mumeelewa au hamuelewi? Hizi cache-nez, ule wakati hii pandémie inaingia kwa États-Unis d'Amérique, wao hawatengenezi hii. Kuna kuwaka contrat zenyewe wacommerçants wanasigner wale wakubwa. Weye ukitengeneza corona, mie nitengeneze cache-nez. Wao ukitengeneza shindano seringue, mimi nitengeneze aiguille. Gari hizi mnasikia zinatoka Japon, wanasema wewe utengeneze bloc ya moteur, sisi tutatengeneza vitu vya kuingiza ndani ya moteur. Hawa wanauzisha hiki, hawa wanauzishia wale hiki, wajitajirishe wenyewe kwa wenyewe. Cache-nez, nafasi nzuri kwenye kulikuwa production kubwa sana duniani siku hizi, mbele corona inaanza, ilikuwa ni Chine. Chine ni wajanja, watengeneze virusi ya corona na baadaye watengeneze cache-nez. Kumbe zenye walituma États-Unis avion nzima tone 20, watu wa Amerika wakuzivaa bila kuzipima, wakazipima, wakisha kuzipima waliona ya kwamba ndani mko sumu, zote zikarudia Chine. Wahombe na transport na cache-nez na virusi yao waihombe, ikarudia kwao. Wana uwezo wa kutengeneza yenye hainamo ile virusi, Ndio maana kwa nini wa commerçant ninawasihi, mko wa Kristo na Mungu alitupatia mweye tuwafundishe, usikule franga kwa damu ya watu wengine. Wewe mwenyewe uende uangalie roho yenyewe uko nayo, kama iko na virusi, ukisha kuipima yafaa kuitika uombe tu. Kama hautaki kuomba, ubakie na virusi yako ndani ya butiki yako. Sasa mtu anataka kukuuliza uko na cache-nez, unamwambia ndio niko nayo, lakini inawezekana iko hapo virusi. Hapana kucheka. Ninasema niko sérieux katika usemi wangu. Sema kama uko Mkristo wa kwenda mbingu, umwambie niko na cache-nez moja yenye niliteste, niliona kama iko ndani virusi. Kama utainunua uinunue, kama hautainunua uiache. Akikwambia nipe tu, umpe tu, aenda akufe. Haiko wewe unamuua, ni yeye mwenyewe anajiua. Lakini njia nzuri wa commerçant wasifanye tena commande ya hii, sababu hatujui ni lot gani kwa sumu, ni lot gani haina sumu. Sijui mlielewa. Kama unataka kunichukia, asante sana, Mungu akusaidie unichukie leo na kesho. Kesho kutwa utanipenda sana, naenda kupumzika. Naomba Mungu. Nifikiri tutasoma, tusimame. Zaburi ya 20 aya yake ya kwanza inasema hivi: Bwana akujibu siku ya ziki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Amen. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba tuko katika ziki. Mambo haya ambayo yanazuka duniani haitafuti ndege na miti, lakini ni kwa ajili ya mwanadamu. Wakati mmoja nilipofundisha eschatologie zamani, les années 1992, niliwaambia mfanye angalisho, sababu ni mwanadamu atamaliza dunia peke yake. Ndani ya contrat yenyewe wanatimiza sasa, iliyoandikwa mwaka wa 1980 nadhani na moja, mawazo ni kwamba wafanye uwezo wote, sababu kwa 2035 watapata watu ambao dunia haiwezi kushinda kubeba. 2050 wanasema wanaweza kuwa zaidi ya miliari labda 15 kwa dunia, na dunia itakuwa nzito. Kwa ajili ya ile waangalie namna gani wanaweza kupunguza hesabu ya watu. Hii korona tuko nayo ni ya kupunguza 1 milliard 500 millions ya watu duniani katika mawazo yao. Leo wanaanza kufikiri wanakaribia milioni 1 yenyewe walishaua, na wanaendelea. Biblia imetuambia juu ya ziki. Mimi rohoni hakuna ziki kubwa sawa kitu kinachowaua watu. Kitu chenye kuwaua watu kinaletwa na ziki, ni magonjwa, ni hivi vita ambavyo havikomi. Jana kwa Afghanistan, wakati wa Amerika wako wanafunga mizigo kurudia kwao, wale wa Taliban wanaingia mbele ya école moya, wanaona watoto wanataka kutoka, wanasimamisha voiture yenye kuwa na bombe ndani yake, wanalipua ile gari. Watoto wa école primaire 50 wanasagika, hata nyama zao kuonekana haiko facile. Mamia wanaumia, leo wako hospitalini.
Nilishawaambia ile ni ziki. Kongo hii wapendwa, Mungu anajua. Niko najiuliza ndugu zetu Wanande pale Yulu, watu wa Ituri, Beni, Butembo na Nyankunde pia nilisikia watu wanakufa kwa nini? Mtu tu anamke mnyumba ukute mipanga ina kungoya kwa mlango wa nyumba, watoto wachinjwe, wanawake wachinjwe, waingizwe miti. Niko ninajiuliza, wandugu, Mungu awafungue macho na wapatie mawazo muwaze. Tuko tunakula, lakini dunia iko ndani ya ziki kubwa sana ambayo mtu hawezi kuelewa. Hii Sud Kivu yetu, hii Haut Plateau, Moyen Plateau, Babembe, Bafulero, Banyamulenge, Bahindu, Warega, unajiuliza ni nini hii shetani inatoka wapi? Ni nini? Hapa kwa mwisho wa Bukavu leo mchana bakute tu watu hapa na wanabaua pale pale, ni wafanya biashara mko, lakini kila mara ni kuwafuata, hakukuwekesha, haukumuiba, na nini anataka akuue. Wenyewe wanaponyoka mipanga, sumu leo, jamaa na jamaa. Mwenye hayukutengeneza sumu, maana yake hauna maendeleo. Leo mayani hapa pembeni ya kutosha sumu inajenga mabuilding na building. Unaona mwenye anatengeneza antipoison na anaweza kutengeneza poison. Ziki iko leo namna ya ajabu, huku nalala ndani ya kitanda, madirisha ilishindwa ilishinda inafungwa, usiku nasikia muziki zinakukuya hapo. Ewe muziki wewe, siwachie wengine fasi wenyewe walishaua nao wanaua nani sana, mimi nitakuua hapo polepole. Tunakufa nini na mustiki? Tunakufa nini na mpanga? Korona unatufuata kwa nini? Vaccin yako ni nini? Cache-nez ni nini? Tuko katika ziki, tunacheka, lakini tuko katika ziki. Daudi kisura ya 20 na 21. Ile ya 20 ni sura ya kuomba wakati mtu anaona mateso inafika. 21 nao ni ya maombi, lakini ndani mko shukrani ya kwamba ushindi Mungu anaweza kuuleta. Aya tunayoisoma inasema Bwana akujibu siku ya ziki. Tuko katika ziki na solution ni Bwana, ni Bwana. President de la Republique anasema kule ngambo ya Nord Kivu, basi vile kwamba waikale kukubiti yakasonga bugari, soda waingie ndani ya biro ya serikali kusudi wafanye wakati wa kuzingira watu, maana yake usitoke. Juzi na jana waliua watu Beni, wasoda wako kule, lakini watu walikufa. Mungu asipotusaidia hakuna nuru, hakuna njia. Pale tunasema lakini sisi kanisa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tuko katika shida, lakini aya inayofuata hatutaogopa, sababu tumaini lingali. Hatutaogopa. Pale inasema ijapobadilika nchi, ijapokuwa korona inatingiza dunia, cache-nez zitingize kwa njia yake, vaccin ziue kwa njia yake, hata hapo hatutaogopa. Tumaini lingali. Aliyetuokoa anatuokoa, mwenye kutuokoa atatuokoa na mauti makubwa, sababu tunamtumainia yeye.
Endelea. Tuombe Mungu masamaha. Dhambi nazo zinatufuata ndugu yangu. Wewe unaweza kujiuliza uko nini na madhambi leo? Ziko zinaenda kwenye hazipaswi kwenda. Zinafuata watu, zinafuata watoto, zinafuata wanaume, zinafuata wanawake, na anguko nazo ziko zinafuata, zinafuata. Ee Mungu utuokoe. Twende mbele za Mungu tumuombe masamaha kwa ajili yetu. Tuombe Mungu masamaha kwa ajili ya jamaa zetu. Tuombe Mungu masamaha kwa ajili ya hii nchi ambayo iko potopoto hivi. Lakini tuombe Mungu masamaha pia kwa hao wenye kuwa na roho mbaya za kuua watu wengine. Karibu kwa yale maombi, na baadaye tuingie katika maombi ya kumwomba Mungu aingilie kati, alete majibu kwa ziki yako, kwa ziki yangu, kwa ziki ya dunia nzima, kwa ziki ya Kongo, ndugu walioko kwa Nord Kivu, sisi tulio kwa Sud Kivu, kwa Est ya Kongo. Mungu aingilie kati. Mungu atuokoe. Tuinue mikono yetu na tuombe Mungu masamaha.
Kivutimes. Kivu.